MCL Digital.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepata kimemo kwa niaba ya kambi rasmi ya upinzani kwamba Chadema tuna nafasi mbili, CUF ana nafasi moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, unajua leo tuna kamati tatu. Kamati tatu. Na kamati zote, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muhimu. Na wabunge wana haki ya kupata fursa ya kuchangia. Natambua Mheshimiwa Mwenyekiti, unaweza ukasema mmetoa muda mchache kwa kambi rasmi ya upinzani kwa sababu ya muda. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni zetu za Bunge, kiti chako kina nafasi ya kuongeza muda wa ziada mpaka pale shughuli za Bunge zitakapokamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kuwanyima wabunge hasa wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kutoa maoni yao kwa kamati muhimu za leo, Katiba na Sheria, Sheria Ndogo, kamati ya Utawala inayohusu utawala bora, mambo ya serikali ya mtaa, kwa sababu ya kisingizio cha muda. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu nimesema na una jukumu la kuongeza muda, tunaomba mwongozo wako, kambi rasmi ya upinzani bungeni ipewe nafasi za niongeza ili wabunge wapate fursa ya kutoa maoni yao. Haingii akilini Mheshimiwa Mwenyekiti. Tumetoka kuwa tunajadili kamati mbili. Tunajadili kamati mbili, upande wa Chadema tunapata nafasi mbili, CUF wanapata nafasi ya ziada. Leo tunajadili kamati tatu, mnatoa CUF nafasi moja, Chadema nafasi mbili. Tunaomba mwongozo wako, haki itendeke kama ambavyo inatendeka kwa kambi ya Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Esther, umeeleweka, naomba ukae.
Asante.
Waheshimiwa wabunge, ratiba zetu za bunge zinaenda kwa mujibu wa utaratibu. Kwa siku ya leo, kwa ratiba ilivyo, nafasi ya Chadema ni 2, CUF ni 1. Kwa hiyo kama mnataka kuongea zaidi, mgawane dakika, kazi itakwenda.
Subscribe MCL Digital.